Vile tumeonyeshwa sio dragon, wanasema ni kitu kama jitu ambapo inahitajika mtu awe huko akipigana kama ngumi. Lakini ufisadi ni kitu cha roho. Ufisadi unatoka katika roho ya watu, na sisi tunataka tuongee na watu ili wasikie kwamba hawa wenyewe ndio wafisadi kutoka ndani ya roho zao. Unaamua, mtu akitaka kuiba pesa anaamua peke yake kwa kisiri na anafanya ile udanganyifu. Kwa hivyo sisi tuko tayari sana. Nimeingia katika kamati, katika ofisi na nimeona kwamba tuko na timu ambayo ni nzuri sana. Tuna wananchi wa Kenya hapo wanaofanya kazi kwa bidii. Nataka nikwambie hawa wote wamejitolea. Niliingia kweli, nilikuwa na wasiwasi vile wamesema. Nifikia ukienda Integrity House ni kama tuna majitu huko. Lakini nimepata Wakenya wazuri ambao wameelimika na wanafanya kazi yao kwa ajili ya nchi yao.
Bila shaka umeingia katika ofisi ambayo watangulizi wako waliotangulia takriban watangulizi watano wameshindwa na kazi hii, na tumeona hapo awali wakiwa wanatoa maneno makali kwamba mipapa ya ufisadi tutaiangamiza, mijitu ya ufisadi tutaichinja. Lakini katika siku chache ambazo umekuwa ofisini umeweza kujifunza ni wapi walipoteza katika mahesabu yao na ni nini utakifanya wewe kwenda sawa sawa?
Kwanza nataka kuomba, sitaongea juu ya wenzangu ambao wamemaliza. Mimi nataka niangalie yangu. Na vile umesema ufisadi, nimekuwa katika harakati hizi kwa miaka, sasa si mara ya kwanza. Ninaelewa vile unatambaa na ninajua kwamba sisi tunaweza shinda ufisadi.
Lakini ni vizuri askofu kwamba mtu anajifunza kutokana na historia. Yes. Labda kutokana na watangulizi wako umejifunza nini ambacho pengine unahisi ilikuwa ni katika mahesabu kombo na wewe unaona vipi utaweka sawa?
Well, lazima tuangalie mikakati yenyewe ambayo iko. Tuna mikakati ya kuelimisha watu, pengine tutaangalia vile tunaweza elimisha watu njia gani. Na mikakati ya kusaidia kuzuia loopholes, mahali ambapo pengine structures za organization sio nzuri, tutaangalia pale. Tuna mikakati ya kurejesha mali ambayo watu wamechukua, tutaangalia sheria ambazo zinaundwa hapo. Tuna mikakati ya kuleta maadili mema katika jamii yetu. Hayo yote tutaangalia tena, kama tuna loopholes hapo tutatengeneza.
Unazungumzia swala zuri sana askofu, kwamba maadili mema na swala zima la ufisadi tukubaliane kwamba ni swala ambalo halipo tu katika pengine ngazi za kisiasa au ngazi za wafanyabiashara, lakini hata kwa mwananchi wa kawaida chini kabisa kuna swala hili zima la ufisadi, na imekuwa kama mazoea hapa nchini kwamba najua nikitaka jambo fulani labda nitatumia hela kupata njia yangu. Je, una mikakati yoyote? Kwa sababu naona kama na wengi wanakubaliana hata katika mitandao ya kijamii kwamba watangulizi wako walitoa kipaumbele maalum kwa ngazi za juu za ufisadi, lakini chini kuna nuka na kunaoza. Una mikakati gani ya kuhakikisha kwamba ufisadi unapigwa vita kuanzia chini kwenda juu?
Vile nimeona katika ofisi yetu mikakati iko mazuri sana. Kwanza tuna kuelimisha, ambayo tuna department moja kubwa ambayo itaanza kuelimisha wananchi kutokea hata kwa watoto mpaka kwenda juu, ili waelewe kwamba ufisadi ni kitu kibaya. Lakini sio kuelewa tu, nataka kila mwananchi anapoelewa afanye kitendo ya kukataa. Angalia sisi wenyewe, enda kwa matatu. Matatu imebeba watu 14. Wote 14 wanaangalia vile pesa inatoka kwa mfuko wa kondakta inapewa kwa askari. Na wameangalia tu. Tafadhali waelimike, wajue kwamba ni jambo mbaya na watende kitendo cha kusimamisha.
Swali lingine ambalo wengi pia wanajiuliza ni kwamba swala hili zima la ufisadi, watangulizi wako ukiangalia kutoka wa mwisho kabisa Bwana Kinisu na wengine waliotangulia, wote waliondolewa ofisini, tuseme takriban wengi waliondolewa ofisini kutokana na kashfa za ufisadi, wakati wao walitakiwa kuwa ni waangalizi wa ofisi yenyewe. Tuchukue kwa mfano Bwana Kinisu ameondolewa kutokana na kile ambacho kilionekana kama ni kufanya biashara na serikali, lakini biashara ambayo ilikuwa na doa. Labda nikuulize tu swali ambalo la kibinafsi kabisa, unaweza kuamua ulijibu na ama usilijibu. Je, wewe unafanya biashara yoyote na serikali, au kama unafanya biashara yoyote na serikali sasa hivi au familia yako?
Hapana, kwanza nilikuambia kwamba sikutaka kuongea juu ya wenzangu kwa sababu mimi nimeingia kibinafsi.
Ndio. Naam.
Of course naweza sema mimi sijafanya biashara, ndio mimi si mfanya biashara.
Ndio.
Nikifanya pengine sitapata hata faida kwa sababu sielewi. Lakini sio kusema kwamba sijui vile watu wanafanya mambo mabaya.
Naam.
Mimi nataka sisi wa Kenya kwanza tuwe patriotic. Kwa sababu uzalendo ambao tukiwa nao tutalinda nchi yetu. Nikupe mfano. Siku moja nilikuwa na maaskofu wetu wanatembelea Rwanda.
Naam.
Na kufika kule wakanunua ndizi, wanakula, wakimaliza wanateremsha dirisha la gari na kutupa maganda hapo barabarani.
Ndio.
Mtoto wa miaka 12 alisimamisha gari na kuambia go and put your mess, enda toa takataka yenu. Walikuwa na aibu kurudi nyuma kutoa takataka ili waendelee. Maadili mema na uzalendo utatuponya.
Mwenyekiti, wengi wa Wakenya wamefika katika kiwango ambacho wanahisi kwamba kutokana na kule kutamauka na kupoteza matumaini, wanahisi kwamba hata hakuna haja ya kuwa na tume ya kupambana na ufisadi. Na hii ni kutokana na watangulizi wako na taasisi yenyewe kushindwa pengine kufanya kazi. Baadhi ya wakosoaji wanasema kwamba taasisi yenyewe imekosa makali kisheria na pia imekosa kile ambacho tunasema ni irada thabiti ya kisiasa au political goodwill. Je, unadhani kuna upungufu wowote katika taasisi ambayo unaiongoza kisheria inayofanya taasisi hiyo isiweze kutoa majukumu yake barabara?
Kwanza nataka kusema kwamba ukifuatilia sheria ya taasisi hii ilipoanza kuwa inaitwa CAC, ilikuwa under Mwao, ilikuwa haina sheria nyingi kama sasa.
Ndio.
Sasa tuko na karibu 6 ambazo zimeundwa na zinaendelea kuundwa. Sasa mimi naona kwamba makali yake yanaendelea kunolewa. Na pili, mimi nitaomba wananchi wasipoteze moyo. Ufisadi ni jambo ambalo litashindwa kwa sababu ni kitu cha mtu binafsi anapoamua. Tukishikana sisi wenyewe na kusema kwamba tumekataa ufisadi, utakataliwa. Lakini sheria iko. Sheria iko. Wakati huu tumefikia kiwango ambapo sisi tunafanya investigation ndio, alafu tukishamaliza office ya prosecutor ina take over. Pengine pale tutaweza endelea kuangalia kama tunaweza kukaza kidogo, waachie ofisi hiyo yenyewe, sisi wenyewe tu prosecute.
Aha.
Pengine hapo tutakuwa wakali hata kushinda sasa.
Kwa hivyo kunakubaliana kwamba kuna mabadiliko ya kitaasisi ambayo yanapaswa kufanywa.
Tunaweza angalia pale ili ikiwezekana tuone kama wanaweza kuturudishia kazi hiyo. Lakini still mimi naomba kwamba tutashirikiana.
Swali ambalo linatoka kwa mtazamaji mmoja linasema kwamba katika awamu ambayo ilipita, taasisi hii ya kupambana na ufisadi ilikuwa inaonekana kama inafanya uchunguzi ambao haujakamilika au sio uchunguzi wa kina. Na kama utakumbuka kuna kipindi ambacho rais alilazimika kuachisha kazi au baadhi ya watu walilazimika kuacha kazi au kusimama kando kwa muda ili uchunguzi ufanyike, na baadaye baadhi yao wakarudishwa ofisini kutokana na kile ambacho kilionekana kama ni ukosefu wa ushahidi. Je, katika swala hilo la kufanya uchunguzi wa kina na kuhakikisha kile ambacho unapeana kwa ajili ya watu kushtakiwa kinakuwa kinaweza kuhimili mawimbi ya sheria mahakamani, unapanga nini ili kufikia hilo?
Kwanza nasema vile nilieleza, nimekutana na watu wale ambao wanafanya kazi katika Integrity House. Nataka kuhakikishia ni wasomi, wanaelewa kazi yao sana.
Naam.
Nawategemea, kazi ambayo wanafanya ni kazi ya hali ya juu. Tuna lawyers hapo, tuna intelligence people ambao wanajua kazi, na mimi nawashukuru sana. Kwa hivyo sidhani kama sisi kama taasisi watu wetu wanaweza fanya kazi mbaya. Tutaendelea kuitengeneza, kuwapatia capacity, na nakuambia baba, sisi hii kazi Wakenya wawe tu na imani kwamba tutashinda. Sio dragon ambayo wanaenda kupigana nayo huko, ni ya ndani. Kama Daudi, tunaenda kwa sababu kwa jina la Mungu tutashinda.
Bila shaka umesema umekutana na watu mbalimbali ambao wanahusika katika mchakato mzima wa vita dhidi ya ufisadi. Pahali huko sasa hivi, unadhani kwamba una uungaji mkono wa pande zote katika serikali, katika taasisi za usalama, katika taasisi za uchunguzi? Kuna nia njema kwako kwa ajili ya kutekeleza kazi hii ama una wasiwasi?
Kusema kweli, nimepata ujumbe mwingi sana, na kila ujumbe nimepokea ni nia njema. Wote tuko pamoja. Nafikiri kuanzia sasa tutashirikiana hivyo. Naendelea kuomba kwamba tupate goodwill kutoka kwa Wakenya wote, goodwill kutoka kwa wanasiasa wetu, goodwill kutoka kwa taasisi na ministries zote ambazo zinafanya kazi. Sisi tuko tayari Kuleta uhusiano mwema, hata kushirikiana na private sector na religious groups, all the churches and mosques tunawaleta pamoja, kwa sababu hii ni vita vya kiroho na ni dhambi ambayo tukianza kushikana pamoja tutavishinda.
Tukianza mahojiano hayo, mwenyekiti, umezungumzia kuhusu kukaribishwa ulivyokaribishwa vizuri katika tume ya kupambana na ufisadi katika jumba la Integrity. Mtangulizi wako, sitaki nirudie mtangulizi kwa sababu hutaki tuzungumzie hilo, lakini kwa masikitiko makubwa ni kwamba lazima tujifunze kutokana na historia. Mtangulizi wako Bwana Kinisu aliwahi kusema kwamba secretariat ya pale ni moja kati ya matatizo makubwa au viunzi vikubwa katika kufikia mafanikio katika vita dhidi ya ufisadi. Je, umehisi hilo au na hilo unalizingatia? Na wengine wanasema pengine alipoanza kugusa secretariat ndio matatizo yalianza kumwandama.
Well, nimekueleza kwamba mimi nimefika, tukawa na ushirika mzuri, hata nimefanya ibada pale tukaomba.
Ndio. Naam.
So nina timu ambayo it will deliver, itafanya kazi yake.
Ndio.
Na ni wazuri. Acha nikwambie, sisi kama Wakenya tusiwe na ile fikira ya kwamba Integrity House is like ni mahali ambapo ni ofisi ya watu wenu, watoto wenu wako hapo, ndugu zenu wako hapo, dada zenu, na tena hawa ni vijana wetu wenzangu, washike mkono. Kitu ambacho naweza kueleza ndugu ni kwamba hawapati pongezi yoyote. Kitu ambacho Wakenya wanaona tu kila siku, oh, EACC imeshindwa, corruption imewashinda. Sasa unajua mnawatoa imani kwa kazi. Endelea kuwapongeza. Na mimi niko hapo, nitawahakikishia wapendwa kwamba tutashirikiana, tuwe na climate nzuri ya kufanya kazi, na wataenda kiwanjani kufanya kazi yao.
Bila shaka mwenyekiti, utakuwa unakubaliana na mimi kwamba Wakenya wana matumaini makubwa sana kwako, hasa kutokana na historia yako ya nyuma na swala zima la imani na upole na unyenyekevu wako. Wana imani kubwa sana. Na kuna hata wengine wanasema kwamba pengine huenda ikawa hii ndio kile kinachosemekana kama ni divine intervention katika vita dhidi ya ufisadi. Una imani kwamba hatutakuweka katika historia ya wale ambao wamesha feli katika vita hivi?
Vile nimesema, niliamua kuingia kazi hii nikimtegemea Mwenyezi Mungu, na hapo bado nitakuwa imani yangu kwa Mungu, muombe awe pamoja nami, pamoja na nyinyi wote, tupigane na ufisadi.
Naam.
Mimi ni mzalendo, nimeamua nafasi hii nikiwa mzee hivi, nataka wajukuu wangu wawe katika nchi nzuri, na ndiposa nawaita wengine tushikane hivyo hivyo, tuache nchi nzuri kwa ajili ya watoto wetu.
Ndio.
Tutashinda.
Nataka tumalize tu kwa swali ambalo limekuja kutoka kwa mtazamaji hapa. Pengine ni swali ambalo unaweza kuliona kama ni dogo, lakini anasema umezungumza tangu mahojiano ameanza, umezungumza kuhusu imani na kumtegemea Mungu. Anasema katika kifungu cha vitabu vitakatifu, baadhi ya vifungu ananukuu akisema kwamba mtu anapaswa kumsamehe mwenzake 70 mara 70 mara 70. Je, akija mtu na kesi ya ufisadi na akwambia bwana askofu, mimi bwana nimeiba ama mimi bwana nimefanya ufisadi, lakini bwana wewe nisamehe.
Wacha nikueleze, mimi ni mwanafunzi wa Biblia sana.
Naam. Naam.
Huyo rafiki amesha quote mahali kidogo ya entire teaching, kwa sababu katika vitabu vyote hata Quran, Mungu anatupatia nafasi tumupende, na tunapoacha njia zake automatic judgment iko.
Naam.
Kwa hivyo anaposema msamehe, sio kusema kwamba unasamehe mtu ambaye ndani yake hata kutubu hakuna. Kwa hivyo hiyo sio kweli. Kweli ni kwamba Biblia ina balance, ina balance.
Naam.
Kwa sababu huyo mtu anasamehewa, lakini kule kusamehe umemsamehe 70 times 70, kama haja change anaenda motoni.
Ni kweli.
Kwa hivyo hujamsaidia, lazima umrudishe kwa njia ya maadili mema, ndio mtembee pamoja.
Ni kweli.
Kwa hivyo hiyo ni kusoma kipengele kimoja cha Biblia na kuacha
Halafu bila kocha kingine.
nusu nyingine ambaye inataka sisi tufanye hivyo. Nikwambie, tumehubiri Injili.
Mwenyekiti mpya wa tume ya kupambana na ufisadi, Bwana Eliud Wabukala, nashukuru sana kwa kuweza kufika na kufanikisha meza ya mizani kwa leo. Mimi kwa niaba ya kitengo kizima cha Nipashe tunakupongeza na tunakutakia kila la heri katika vita hivi, na Wakenya bila shaka wana matumaini makubwa kama nilivyosema. Mpenzi mtazamaji, na kwa kauli hiyo kwamba hata ukisamehewa mara 70 na usiweze kubadilika unakwenda motoni, ndio tunakamilisha Mizani kwa sasa, na vile vile tunakamilisha Nipashe Jumapili. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kufanikisha Nipashe Jumapili kwa leo, nawatakia kila la heri, kwa herini, asante.
Asante sana.